Karibu kwa taarifa kamili, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja, Rais Uhuru Kenyatta sasa hana kesi katika mahakama ya ICC huko Uholanzi, siku mbili tu baada ya majaji wa ICC kudinda kuahirisha kesi dhidi yake na kutoa makataa ya siku 7 kwa mwendesha mkuu wa mashtaka Fatou Bensouda kuamua hatma ya kesi hiyo. Basi hii leo Fatou Bensouda amemwondolea Kenyatta tuhuma zilizomkabili huku akilaumu vikali serikali ya Kenya. Bensouda amesema kwamba serikali ya Kenya ilidinda kushirikiana na yeye ili kufanikisha kesi hiyo. Kama anavyoarifu mwanahabari Lofty Matambo, wa kwanza kufurahia hatua hiyo amekuwa Rais Kenyatta mwenyewe. Na mnaarifiwa ni taarifa ambayo iko tayari itakujia kwenye muda usiokuwa mrefu tu, maanake tulikuwa tunataka kupata hisia zake mwenyewe kuambatana na taarifa hiyo, lakini usiende mbali na kuja tu. Na kufuatia hatua hiyo, bila shaka ni hatua ambayo imeibua kwa wananchi, wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta na hata washindani kwenye siasa wamepata fursa vile vile ya kutuma pongezi kufuatia kufeli kwa kesi hiyo.
This is a very, very welcome development. I'm sure it has been a challenging time for the president when he has a case hanging around his head and at the same time facing the challenges that Kenyans are facing.
We clearly want to tell Bensouda to hurry up and take another bold step and drop even the others.
We have seen that our president, Honorable Uhuru Kenyatta, his case has been withdrawn. What we are appealing as the Nyanza region IDPs is that we need justice to be seen to be done.
Na mtazamaji, basi turejelee ile taarifa ambayo tumeipa kipaumbele, na ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta sasa hana kesi katika mahakama ya ICC. Hii ni baada ya siku mbili tu baada ya majaji wa ICC kudinda kuahirisha kesi dhidi yake na kutoa makataa ya siku 7 kwa mwendesha mkuu wa mashtaka ili kuamua hatma ya kesi hiyo. Na hii leo basi Fatou Bensouda amemwondolea Kenyatta tuhuma zilizomkabili huku akilaumu vikali serikali ya Kenya. Bensouda amesema kwamba serikali ya Kenya ilidinda kushirikiana naye katika kufanikisha kesi hiyo. Kama anavyoarifu mwanahabari Lofty Matambo, wa kwanza kufurahia taarifa hizo yani ilikuwa ni Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe.
Saa chache tu baada ya hatua ya Bensouda,
As they say, one down, two to go. We're nearly there. So let me not chokesha you too much. I'm very keen to run home to my wife right now and see, tell her what's happening. And anyway, I'm very excited, by the way. So.
naye naibu rais William Ruto akampongeza Uhuru Kenyatta. Ni siku tatu pekee baada ya kauli ya majaji wanaosikiliza kesi ya Rais Uhuru Kenyatta chini ya uongozi wa Jaji Kuniko Ozaki kukataa nyongeza ya muda wa kesi, Bensouda leo amewaandikia waraka ambapo ameiondoa kesi dhidi ya Kenyatta. Waraka huo unasema, baada ya majaji kudinda kuongeza muda, sina budi ila kuiomba mahakama kuitupilia mbali kesi dhidi ya Kenyatta. Ushahidi dhidi ya Kenyatta hautoshi kuendeleza kesi, hasa kwa kuwa serikali ya Kenya imekataa kushirikiana na idara ya mashtaka. Licha ya hiyo, Kenyatta anaweza kufunguliwa mashtaka upya iwapo ushahidi thabiti utapatikana.
Mnamo Oktoba 9, Uhuru Kenyatta aliwasili kwa mbwembwe kutoka mjini Hague, Uholanzi, baada ya kuhudhuria kikao cha kusomwa kwa mashtaka yanayomkabili. Wakati huo hali ilionyesha mwanzo wa kuyumbayumba kwa Bensouda.
If you know of a motor vehicle by its registration and you give me the number, I will bring the logbook that tells us who owns that number, and I will do it in 72 hours.
Hii ni mbali na mashahidi wengi kujiondoa na kumpa pigo Bensouda. Kutokana na barua ya Bensouda ni dhahiri Uhuru yuhuru. Uhuru ambaye ni kiongozi wa nchi sasa atakumbukwa kuwa mmoja wa washukiwa sita wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 maarufu the Ocampo 6 walioshtakiwa mwaka 2010. Mapema juma hili majaji hao wa Trial Chamber 5B walitoa msimamo ulioashiria kumwamuru mwendesha mashtaka Fatou Bensouda atoe kauli za mwisho kuhusu iwapo ana ushahidi dhidi ya Kenyatta. Katika msimamo huo walimpa Bensouda siku 7 kutangaza iwapo kesi inayomkabili Kenyatta ina ushahidi wa kutosha kuendelea au la. Walitupilia mbali ombi la kuongezwa muda wa kesi hiyo. Vilevile walilikataa ombi la kuishtaki Kenya kwa madai ya kutoshirikiana na ICC ipasavyo, kwamba ni kuzikiuka haki za Uhuru Kenyatta iwapo kesi yake itaendelea kubururwa. Lofty Matambo, KTN Leo.
Mtazamaji, ni kesi ambayo iko katika mahakama ya ICC na kwa sasa kumebakia kesi ambazo zinawakabili Wakenya wawili. Moja kwa moja acha ni twende nikuonyeshe usuli wa kesi hii, kiini chake kilianzia wapi. Utakumbuka baada ya mwaka 2007 2008 pale kulitokea uchaguzi na baadaye kisha kufuatia vurugu ambayo ilipelekea watu kujitokeza na kuingia barabarani kufanya maandamano, na hisia hizo basi zilitapakaa nchini kote. Kutokamana na hisia hizo, zaidi ya Wakenya 1300 mtazamaji, walipoteza maisha yao kupitia mauaji ambayo yalitekelezwa kupitia jamii mbalimbali, na kati ya hao pia 600,000 ni Wakenya ambao walipoteza makazi yao, ambao mpaka sasa serikali bado inajitahidi kuhakikisha kwamba inawapa makazi mapya. 2012 Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ni miongoni mwa washukiwa sita wakuu ambao walikuwa, lakini baadaye washukiwa watatu waliachiliwa kwa sababu makosa yao kidogo hayakuwa na ushahidi wa kutosha. Iliendelea pia ikasema kwamba baadhi ya mashtaka ambayo amelemewa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ni kuwafurusha kwa lazima raia wa Kenya, vile vile kuhusika na kufadhili mauaji. Kando na hayo pia ilikuwa ni yale mambo mengine ambayo alikuwa anahusika sana na Wakenya ambao walichangia pia katika hamasa zao na kujitokeza kushiriki kwenye vurugu hizo. Katika mwaka 2011 utakumbuka Aprili tarehe 8 pale ndio mahakama ya ICC ilianza kutathmini kesi hiyo. Baadaye mwaka huo huo mashahidi pia walikuwa kwenye ile shughuli ya kuchunguzwa ushahidi wao. Januari tarehe 23 basi hapo mwaka 2012 alipatikana kuwa na kesi ya kujibu. Rais Uhuru Kenyatta vile vile aliendelea kufuatilia kesi hiyo na baadaye lakini ikawa inacheleweshwa kuanza, maanake baadhi ya mashahidi walikuwa wana ogopa kujitokeza na kuna wale ambao tayari walikuwa wanalemaza zile jitihada za mahakama ya ICC. Utakumbuka mwaka 2003 katika kuendeleza kesi hiyo. Septemba mwaka 2014 kesi hiyo ilianza kuahirishwa kwa mara ya kwanza na ikachukua muda hadi juzi tarehe 3 mwezi huu wa Disemba. Mtazamaji, majaji hao walitoa hatma na kumpatia makataa ya siku 7 mwendesha mkuu wa mashtaka ahakikishe kwamba kuna kesi ambayo itaendelea ama hakuna kesi. Ndio maana leo kufikia tarehe 5 Fatou Bensouda aliweza kuandikia majaji hao barua na kuonyesha baadhi ya vipengee ambavyo vimepelekea yeye kuwa haezi kuendelea na kesi hiyo. So inamaanisha kwamba kuanzia wiki ijayo majaji hao basi wanasubiriwa kutoa uamuzi wao kama kesi hiyo itaendelea ama haitoendelea kutokamana na uamuzi ama barua ambayo iliandikwa mapema hii leo. Na mtazamaji, tuendelee na taarifa nyingine ambako chama cha ODM kilifanya mkutano wake wa wajumbe katika ukumbi wa Bomas mapema hii leo. Wajumbe hao kutoka kaunti mbalimbali kote nchini walikusanyika na kuweza kupitisha baadhi ya majina ya viongozi wapya ambao walipewa nyadhifa mbalimbali, majina ambayo yalitokamana na mkutano ulifanyika mapema wiki iliyopita, katika wiki mbili nafikiri, katika eneo la Naivasha. Mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki aliweza kufuatilia taarifa hiyo na hii hapa inakuja.
Hiyo mihemko ya mwamko mpya katika chama cha ODM inayoaminika kuwa ya kufungua ukurasa mpya katika uongozi wa chama hicho.
We were at Kasarani on the 28th of February. That's the day we all want to put behind us. Forget that day forever and ever.
Mwamko ambao ulisheheni matarajio na wasia kutoka kwa viongozi walioteuliwa na waliobobea, huku wakitaka umoja na uimarishaji chama hasa mashinani.
Hii kazi mnaiwacha kwa sasa, tunaianza kwa sura mpya.
We would like to see a situation where after nominations, our party leader will go to counties, hold a public baraza and hand over the nomination certificate.
Tumelumbana, tumelekana mbio juu na chini, lakini leo tumefika pale ambapo tulitaka kufika.
I want to move in the spirit of gather all, scatter none. We must bring everybody on board.
ODM has become the phoenix rising from the ashes to become stronger and stronger again.
Ni ndimi ambazo zilijiri kabla ya uteuzi wa viongozi waliochukua hatamu katika chama hicho. Baadhi ya viongozi hao ni mwenyekiti John Mbadi, Ali Hassan Joho aliyechukua wadhifa wa naibu kiongozi wa chama hicho, huku Timothy Bosire akiwa mweka hazina mkuu na Ababu Namwamba akichukua wadhifa wa katibu mkuu uliokuwa ukishikiliwa na Seneta Anyang' Nyong'o. Katika kipindi cha miezi 10 iliyopita, chama cha ODM kimekuwa kikumbwa na msukosuko ya kila aina, na kuchaguliwa kwa viongozi hao waliojiita mwamko mpya kumetazamiwa kutuliza maji. Lakini je, wataweza kukabiliana na mawimbi yaliyokuwepo? Francis Mtalaki, KTN Leo, katika ukumbi wa Bomas.
Swala la kucheleweshwa kwa mishahara ya walimu ya mwezi wa Novemba limeibua hisia kali kwenye mkutano wa chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET mjini Nyeri. Kwenye kongamano hilo la kila mwaka, chama cha KUPPET kimeafikiana kwamba wanachama wake wanaohudumu katika eneo la kaskazini mwa taifa hawatorejea shuleni mwakani hadi serikali itakapohakikishia usalama katika eneo hilo. Carol Nderi alihudhuria mkutano huo.
Wajumbe 500 walikongamana hapa Nyeri kwa mkutano wa mwaka huu wa chama cha KUPPET. Masuala ya mishahara ya walimu yakisisitiziwa na wote waliofika, huku suala la kucheleweshwa mishahara ya Novemba likiibua hisia kali.
As teachers, we don't want to be engaged in the politics of software. That one, you give it to Jomo Kenyatta University, it will be fixed.
With software or no software, the teachers' salaries must be in the banks by today evening.
Idadi kubwa ya waathiriwa wa mikasa miwili ya Mandera ilikuwa ya walimu, na hili pia liliibuka katika mkutano huu, walimu wanaofanya kazi sehemu hatari kama Mandera wakihimizwa kuondoka.
And no teacher will be used as a guinea pig to test how tough Kenya is to fight Al-Shabaab.
Suala jipya la kuondolewa kwa mfumo wa kuorodhesha wanafunzi wa shule za upili likiungwa mkono.
There are some children that go to some schools where the physics, chemistry, biology apparatus are seen the day of exams. So what are you ranking here?
Swala la mishahara na marupurupu daima limesalia vinywani vya walimu wanaotishia sasa kugoma ifikapo Januari, pamoja na kutaka usalama wao uzingatiwe. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Wanahabari wa KTN wanang'ara na mashati hayo mapya yenye nembo. Tukiachana na hayo, chama cha madaktari nchini KMPDU kimepokea barua 11 kutoka kwa wanachama wake wanaofanya kazi sehemu ya Mandera wakiomba kuondoka katika kaunti hiyo kwa kuhofia usalama wao. KMPDU kimeeleza kuwa japo kinaelewa hitaji la wahudumu wa afya katika kaunti hiyo, hakina budi ila kuwaunga mkono wanachama wao. Na kama anavyoarifu mwanahabari Mashirima Kapombe, haya yanajiri huku wafanyi biashara pamoja na wakaazi wa kaunti hiyo wakilalama kuwa biashara zao zinaendelea kusambaratika.
Idadi ya Wakenya wanaoonekana kuchoshwa na utovu wa usalama kaunti ya Mandera inaendelea kuongezeka huku wengi wakianza safari za kurejea makwao baada ya kupoteza matumaini ya serikali kuwalinda. Tayari chama cha madaktari nchini KMPDU kimepokea barua 11 kutoka kwa wanachama wake wanaohudumu katika kaunti za Wajir na Mandera kuondoka na kufanya kazi katika maeneo mengine. Katika mawasiliano ya simu na KTN, katibu mkuu wa KMPDU Ouma Oluga amesema japo wanaelewa hitaji la wahudumu wa afya katika kaunti hizo, usalama wa wanachama wao haujahakikishwa na serikali. Lakini sio sekta ya afya tu inayoathirika. Hashim Okash anakung'uta baadhi ya vifaa anavyouza katika duka lake. Japo ana matumaini ya kupata wateja leo, anaelewa fika kuwa utovu wa usalama katika kaunti hii utaendelea kuwa kizingiti.
Hana security, biashara ni mbaya.
Fikra za Hashim zinafanana na za Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wa eneo la Kaskazini Mashariki ambao wameendelea kutoa wito kwa wananchi kutoka maeneo mengine ya nchi kutoondoka.
We've lost more than 50 medical staff so far over the last 2 weeks, and the hospital service provision is getting crippled. And we know more than 150 teachers have requested transfer from Mandera.
Lakini huku mauaji ya Wakenya wasiokuwa na hatia yakiendelea kushuhudiwa, miito ya viongozi itaangukia sikio la kufa iwapo usalama hautaimarishwa, sio tu kwa wafanyikazi wa umma bali hata kwa wenyeji.
The security force take time to respond to any activity in Mandera. The army have a lot of wako na mandege, wako na helicopters. Where are they? We have not seen any helicopters so far. Even after 36 people killed, the other day 28 people killed. Wapi mandege ziko wapi? Hatuoni ndege ya jeshi.
Na iwapo mikakati ya dharura haitawekwa kudumisha usalama, huenda wasiwasi walionao viongozi na hata wakaazi kuhusu eneo hilo kusambaratika utatimia. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Wenyeji wa kaunti ya Bungoma wameelezea furaha yao kwenye hatua ya gavana Kenneth Lusaka kufanya mabadiliko makubwa katika serikali yake. Hatua hii inatizamiwa kuwa ya kurekebisha makosa ambayo yametoa nafasi ya kwa ufisadi hasa kwenye utoaji wa zabuni za serikali hiyo. Robert Wanyonyi anaarifu zaidi.
Wakazi wengi wa kaunti hii na baadhi ya wawakilishi wa wadi wamechangamkia hatua hiyo, haswa kwa kuwa baadhi ya huduma zimekuwa zikiathirika.
Ningependa kumpongeza sana kwa sababu ameisikia sauti ya wananchi wa Bungoma.
Mabadiliko haya yameathiri nusu ya baraza la mawaziri, huku gavana akiwateua maafisa wapya katika nyadhifa mbalimbali.
Minister of Roads, Transport, Infrastructure and Public Works. The minister will be Stephen Nendela.
Baadhi ya mawaziri waliohamishwa hadi wizara nyingine ni waziri wa afya Bi Grace Hayota aliyepewa wizara ya jinsia, michezo na vijana, John Munyasia wa ardhi ambaye amehamishwa hadi wizara ya makao, na vilevile Stephen Kokonya ambaye ameondolewa katika wizara ya michezo na kuchukua wizara ya afya. Lusaka pia aliwateua aliyekuwa katibu mkuu mwanzilishi wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET Bwana Wanyonyi Buteyo na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la Bungoma Julius Bakasa kuwa washauri wake wakuu wa kisiasa.
Ministry yenye nimeona yenye nafanya kazi ni ya roads. At least sahii barabara ya town si mbaya vile.
Na kama njia mojawapo ya kutatua suala la kutoa zabuni za serikali yake, Lusaka ametangaza baadhi ya masharti mapya ambayo yatazingatiwa ili kukwepa ufisadi.
Procurement whose value equals or exceeds 1 million or above will not be authorized or validated without the direct approval of the governor.
Licha ya kuitikiwa na maoni tofauti, Lusaka ameyatetea mabadiliko haya akiyataja kwamba yanalenga kuimarisha utendakazi katika serikali yake. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Kwingineko, ligi kuu ya mpira wa magongo humu nchini inatazamiwa kukamilika wikendi hii huku timu kadhaa zikiwania nafasi za kutwaa ubingwa mwaka huu. Katika fainali ya wanaume, mabingwa watetezi Kenya Police watakuwa na kibarua kigumu kulitetea taji lao watakapochuana na mahasimu wao wa jadi Kisumu Simba. Sikh Union watapambana na Wazalendo kuwania nafasi ya tatu na ya nne mtawalia. Katika nusu fainali upande wa kinadada, Orange Telcom itakuwa na kibarua dhidi ya Sliders huku chuo kikuu cha Strathmore kikipambana na chuo kikuu cha USIU. Katika mpira wa vikapu, Cooperative Bank watachuana na KPA katika mechi ya kubaini mshindi atakayeshiriki kwenye fainali itakayoandaliwa katika kaunti ya Mombasa. Upande wa kinadada, Cooperative Bank na Storms watasubiri kuchuana na wapinzani wao wa KPA na chuo cha USIU ambao wako nchini Tunisia kwa mashindano ya FIBA. Baada ya Chelsea basi kuibwaga Tottenham Hotspur mabao 3 bila jibu, je, Jose Mourinho atatumia wembe ule ule ambao ameutumia dhidi ya Spurs kuwanyoa Newcastle ama wachezaji wake watashikwa na mchecheto uwanjani? Huu hapa uchambuzi wa kina na Hassan Jumaa.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika mchezo huu wa Sports Pesa ambapo tunakupatia fursa ukiwa nyumbani kujishindia pesa. Kazi ni rahisi sana, siko peke yangu bali na mwenzangu Harold Ndege. Karibu sana Harold Ndege.
Asante sana Hassan.
Naam, Chelsea baada ya kutoa ushindi dhidi ya Tottenham Hotspur wanacheza dhidi ya Newcastle. Je, matarajio ni yapi? Mourinho atatoa taji hili mapema sana?
Ukiangalia namna Chelsea wanavyocheza wakati wa sasa, wako na motisha ya kutosha, wako na wachezaji wazuri, wako na kocha mzuri.
Naam.
Mimi sidhani kuna timu yoyote ambayo inaweza chuana na Chelsea wakati wa sasa ambayo wanaweza watisha, kwa sababu imani ile ambayo iko katika ile timu ya Chelsea wakati wa sasa iko kwa hali ya juu sana.
Wajua wengi wako wanasema kwamba huyu Didier Drogba kidogo amezeeka, anafaa kustaafu, lakini ameonyesha, amedhihirisha kwamba paka mzee hafunzi kunywa maziwa bana. Ha? Anafunga mabao.
Unajua kwa mchezo wowote ni yule mchezaji anacheza vile inavyotakikana, si umri unacheza, ni mchezaji anacheza.
Naam. Naam. Chelsea watamkosa sana huyu Nemanja Matic baada ya kupata kadi 5 za njano. Je, pengo lile Mourinho ataliziba vipi?
Sidhani kuna pengo kwa sababu Chelsea wako na kikosi kikubwa, wako na kikosi kiko na wachezaji ambao ni wazuri sana.
Naam.
Ni kikosi ambacho hata kama kuna mchezaji mmoja ambaye hayumo, hatakoswa sana.
Dhidi ya Spurs, Jose Mourinho alimuondoa Cesc Fabregas, kiungo muhimu sana wa Chelsea. Je, wahisi kwamba kumuondoa vile alikuwa anaangazia mchuano wa Newcastle ama alikuwa vipi? Maanake mchuano huu atakuwa ugenini St James Park,
Wakati wa sasa unakuta timu mingi zile ambazo zinacheza katika ligi la Uingereza wako na mechi mingi mwezi huu.
Uingereza ile.
Unakuta timu ina mechi karibu 3 kwa wiki. Kwa hivyo Mourinho alikuwa anajaribu kumpumzisha yule mchezaji kwa sababu ndio mchezaji wa maana katika kile kikosi chake.
Naam. Na bila shaka pia unaweza wasiliana nasi, unaweza jisajili SMS game 79079 na kujisajili ni rahisi sana, maanake ni www.sportspesa.com.
Mtazamaji, alikuwa ni Hassan Jumaa huyo na vituko vyake upande wa pili wa studio. Hata hivyo, hebu sasa moja kwa moja kabla sijaondoka kwenye studio, nasikia kuna wakazi kutoka eneo la Gatundu nyumbani kwa kina Rais Uhuru Kenyatta ambao hivi sasa wako tayari kupaaza hisia zao kuhusiana na hali ilivyokuwa, na moja kwa moja nampisha mwanahabari mwenzangu Ian Wafula atupashe zaidi na tupate kusikia hisia zao.
Asante sana mwenzangu Ali Manzu. Sisi tumekita kambi hapa katika eneo bunge la Gatundu Kusini. Imekuwa siku ya furaha kwa wakazi wa hapa kwa sababu wanasema wamekuwa wakifuata hii kesi ya Uhuru tangu ianze. Ni muhimu kujua kuwa Uhuru Kenyatta alikuwa mbunge wa eneo hili kwa zaidi ya miaka 10, na kwa hivyo wakazi wanafurahi sana, na tungependa tu kuweza kusikia maoni yao na kile ambapo kile wanachosema. Na naungwa sasa na mmoja wa wakazi hapa anaitwa Paul Waweru. Paul Waweru, tuambie unahisi vipi na maoni yako ni gani kwa hii mambo ya ICC?
Mimi nikufurahi, nimefurahi sana kabisa kwa sababu hatukuwa tunalala. Saa 9 usiku tunakuwa tunaomba Ili rais wetu apate kuachiliwa huru kwa sababu aweze kutufanyia kazi ile anastahili kufanya kama rais wa Kenya. And we know he will do it because and what we have done, wamefanya vizuri sana kumrelease kwa sababu hana kitu sasa imefunga. Hata hao Alshababu wanatusumbua sasa, ataweza kukabiliana nao alivyo, kwa sababu najua he was tied up by those issues.
Hebu niambie kabla waseme kuwa hii kesi imefutiliwa mbali hivi leo, hapa eneo la Gatundu ilikuwaje wakati tu walisema hiyo kesi imetupiliwa mbali? Watu walitoka kwa maduka ama vipi?
Kulikuwa na shangwe na vigelegele kutoka kwa soko, kutoka kwa duka, hata duka nyingi zilifungwa kwa sababu watu wote mpaka huko vijijini walifurahi sana, kwa sababu sisi tulikuwa tumegojea kwa hamu na ghamu hii matokeo ya hii kesi. Lakini kile tunasema kama rais wetu ametufundisha ni msamaha. Tumewasamehe kutoka huku na kule nje. Sisi kama wakazi wa Gatundu South na kama mimi binafsi tumewasamehe.
Asante sana. Huyo ni Paul Oero. Ningependa kumpata maybe mama mmoja hapa awakilishe wamama katika eneo bunge hili. Tuambie maoni yako kuhusu hii ni yapi?
Sawa. Mi naitwa Mama Margaret ama Lea. Kusema ukweli, sisi tumefurahi wakati tuliambiwa ati president wetu ana kesi huko Hague, hatukukula hata hatujapikia wazee, watoto hawajakula, tumeshinda barabara tukiimba, na sisi tunajua hata wale wamebaki wavaizi wetu na mwenzake, tunaomba ya kwamba ati kuanzia mwisho wa hii mwaka hata wao watatoka, na tuko na uhakika watu wa
Aya, asante sana wakazi kutoka kaunti ya Gatundu ya Kusini kule ambako niko ngome kuu ama familia ya Rais Uhuru Kenyatta imetokea. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Taarifa hizi na hata maoni kama hayo mengi zaidi utapata kwenye taarifa kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Kutoka kwangu aise, sina la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo. Naomba tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba. Kwa heri kwa sasa.